Na mimi niseme Uhuru Kenyatta is a free man because in the last 10 years he did not commit any crime. Hakufanya uuaji yoyote. Uhuru hakufanya uporaji. Uhuru hakufanya mambo ya corruption na tribalism. And that is why he is free today. A time like this, after 2027, 3 years later, nakwambia Ruto pamoja na hao viongozi wengine watakuwa Kamiti, kwa sababu wamekosea Wakenya, wamepora nchi hii, wameua watoto wetu, ni wa kabila. Kwa hivyo wawachane na Uhuru, aendelee na retirement yake na akosoe mahali anaweza kosoa. Your Excellencies, I think we should propose amendment to the Constitution, Article 143(1), which gives immunity, criminal immunity against the president. Because in case you have a rogue president like the one we have, tutavumilia miaka 5 kweli? Hatuwezi vumilia. We need to amend that constitution.